Mambo, bila shaka uko poa. Ni headline za Baba Levo akitangaza vita kubwa kwa mtu yeyote yule atakayemsema vibaya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hii ni Rao Media, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu moto moto zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Baba Levo mtaalamu fundi manyumba official Baba Levo ametangaza vita na mtu yeyote atakayethubutu kumsema vibaya au kumtukana Diamond Platnumz na kudai kuwa kufanya hivyo ni sawa na kuchezea mkate wake wa kila siku. Tunafahamu kuwa Baba Levo sasa hivi amekuwa ni kama chawa kwa Diamond Platnumz na uchawa huo umekuwa ukimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Baba Levo amedai kuwa Diamond amemgharamia zaidi ya milioni 28 kwa ajili ya video yake ya Shusha bila kudai kurudishiwa hata senti 5. Hivyo kitendo hicho kinaonyesha mapenzi makubwa alionayo juu yake na namna alivyoamua kumsaidia kwenye muziki wa maisha yake kwa ujumla. Hayo ni maneno ya Baba Levo. Baba Levo amesema hivi: natangaza rasmi, ukimsema Diamond Platnumz vibaya hujue umeingia kwenye vita rasmi na mimi. Sijali wanted chawa, mende, kunguni au papasi, mimi sijali, cha msingi ni bosi wangu na ananilipa mshahara wa milioni. Baba Levo amesema hayo kuwa tunafahamu Baba Levo sasa hivi ni mtangazaji katika Wasafi FM, hivyo ametangaza vita hiyo kwa yeyote atakayemsema vibaya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ametangaza vita hiyo na kusema kuwa amempush katika wimbo wake mpya ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz, na wimbo huo amepewa hela nyingi sana ya kushoot wimbo huo. Hebu tusubiri kwanza huo wimbo utatoka ukiwa wa namna gani, maana si kwa kusema hayo Baba Levo itakuwa huo wimbo umeshutiwa vizuri mno. Hebu tusubiri kama anayosema Baba Levo yanaendana na hiyo pesa, hiyo video itakuwa nzuri kiasi hicho, ama ni maneno tu ya Baba Levo. Sasa hivi Baba Levo amekuwa akipambana na mtu yeyote yule anayemsema vibaya Diamond Platnumz, hususan amekuwa akipambana sana na Harmonize, kwamba Harmonize ameonekana kutunga nyimbo mbalimbali, nyimbo hizo zikiwa kama zinamsema Diamond Platnumz. Ndipo Baba Levo ameamua kununua ugomvi huo na kumjia juu Harmonize akimsema kuwa Harmonize hatulie, amfikii Diamond Platnumz hata chembe, kwa hiyo asiweze kushindana naye. Kwa hiyo Baba Levo ugomvi huo amenunua yeye, anataka Harmonize ashindane na Baba Levo, asishindane na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Nafahamu kuwa Harmonize mara ya kwanza alikuwa ni bosi wake Diamond Platnumz. Sasa hivi Harmonize ameamua kujitegemea mwenyewe na kuwa na lebo yake mpya ambayo ni Konde Gang, na yeye amekuwa akiwamiliki wasanii wake kama vile Ibra na wasanii wengine wengi, bado anaendelea kuwasaini katika lebo hiyo. Lakini Baba Levo hamkubali Harmonize hata kidogo na kusema kuwa Harmonize ni bado sana, kwa hiyo asijiingize katika kushindana na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Baba Levo sasa hivi anaonekana amepewa gari mpya nzuri, na hiyo gari amekuwa akiiposti sana. Hii yote ni baada ya kuwa Wasafi Media. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba lazima tu ataendelea kujikomba sana tu ili aendelee kupata vitu vingine, maana kupata gari sio jambo la mchezo. Mtu akikupa gari lazima tu umheshimu, hususan yeye kapewa gari na bosi wake, bado anafanya kazi na anapewa mshahara kama kawaida. Kwa hiyo hapo lazima anyenyekee, ni sehemu kubwa hiyo ya kupata ugali wake wa kila siku ili aweze kulisha familia yake. Tunafahamu kwa Baba Levo si chawa tu kwa Diamond Platnumz, bali ni chawa hata kwa dada yetu ambaye ni Shilole Shishi Food. Amekuwa chawa wake kwa muda mrefu, na mwenyewe akidai kuwa yule ni bosi wake, pale anapata chakula. Kwa hiyo Baba Levo yeye anaangalia maslahi, huku akiangalia anapata mshahara kama hivyo, anapata gari, anapushiwa katika muziki wake. Akiwa na njaa anakwenda kwa dada yetu ambaye ni Shilole, anapata chakula, na hivyo mambo yanaenda kama kawaida, siku zinakwenda. Kwa hiyo hiyo inamsaidia sana Baba Levo, hacha aendelee kuwa chawa. Je, wewe maoni yako unaonaje? Baba Levo anachokifanya ni sahihi au anajidhalilisha? Maana Mwijaku alimjia juu Baba Levo na kumwambia kuwa yeye ni msanii na Diamond Platnumz ni msanii, kwa hiyo asijipendekeze.
Kule anashusha brand yake ya muziki. Yeye apambane, asijipendekeze kwa msanii mwenzake. Baba Levo akajibu hilo akasema Baba Mwijaku anaongea kitu ambacho hakifahamu. Yeye Baba Levo hawezi kushindana na Diamond Platnumz hata robo. Kwa hiyo hamwache aendelee kujipendekeza ili maisha yake yaweze kwenda vyema. Kila mtu na fursa yake na nafasi yake ya kujipatia riziki. Hebu tumwache kama anachokifanya ni sahihi, yeye mwenyewe anaona kinampa manufaa. Utatuma maoni yako kusema kwamba Baba Levo anachokifanya ni sahihi au anadhalilisha wanamuziki wengine. Kumbuka tu hii ni Rau Media, sina la ziada. Kwa heri.